Basi mabibi na mabwana, tunaye ndugu yetu Juma ambaye ana asili ya China. Tunapiga naye story hapa, anazungumza Kiswahili vizuri kweli.
Iko ndo kikubwa ambacho watu inabidi tujifunze kutokea hapa.
Tunatangaza kwa lugha ya Kiswahili na tumekuwa basi fundisho la watu wengine kujifunza Kiswahili kupitia sisi. Kwa hiyo tunaye hapa Juma. Bwana Juma, asante sana kwa kuja kwanza.
Karibu. Kwa hiyo najitambulisha kwanza.
Jitambulishe kwanza bwana, jina lako lenyewe.
Okay. Okay, naitwa Juma Suluhu Sharobaro, Mchina.
Hapo ndo vita inaanza sasa.
Mimi ni Mzaramo kutoka Kisarawe Msanga. Na mimi ni meneja wa mahusiano na masoko wa Star Media ambayo ni kampuni ya TBC na Star Times kushirikiana pamoja. Ya, na leo najionea fahari kubwa kuja hapa kuongea na watazamaji wa Tanzania. Yeah.
Sharobaro.
Hivyo Juma ulilipataje?
Juma linapewa na mwalimu wangu wa Kiswahili. Yeah, tulifanya ile draw ya nasibu, bahati nasibu, alafu nilipewa hiyo jina. Na Sharobaro ni mtanashati mwenye kiduku ambayo ni sura yangu.
Sawa, Juma umetuchanganya, hebu tuje. Amesema Mzaramo. Wewe Juma kiasili kabisa umezaliwa wapi? Kama Uzaromoni kijiji gani?
Kijiji gani pale Uzaramoni?
Msanga.
Eh?
Eh?
Flora amempa jibu.
Hadi sijampa jibu.
Umesema wapi? Umesema wapi Juma?
Kisarawe Msanga.
Msanga.
Haya sasa.
Msanga mtaa gani?
Eh?
Maana kuna mitaa mingi pale Msanga.
Ah, nazaliwa kule tu, sijajua.
Kiukweli kweli Juma, kiukweli kweli, kiukweli kweli.
Okay. Jina lako halisi.
Jina langu halisi Tang Jingyu. Ni vigumu kwenu kutamka, kwa hiyo ni afadhali Juma Suluhu Sharobaro.
Yang. Hebu litaje tena ulilotaja sasa hivi.
La Kiswahili
Hilo Tianjin.
Tang Jingyu.
Okay. Nikitaka okay, niho.
Niha.
你好。
Niho. Okay. Kwa mfano kusema hongera sana Shaz Melody umefanya kazi nzuri kwa Kichina unasemaje?
祝贺你工作非常好。
Mbona sijasikia Shaz Melody sasa?
Eh?
Okay,
Nice, nice.
ukiacha we ni Mtanzania mwenzetu tayari kwa sababu unatupenda na tunafurahi kuona unajivunia kuhusiana na Tanzania. Ulizaliwa China au wapi? Yaani hautaki.
China.
Umezaliwa China eh?
Ndio.
Tamaduni gani ambayo imekuwa tofauti katika China na Tanzania ambayo hujawahi katika kuishi kwako kote Tanzania hujawahi kuiona hapa, lakini China yenyewe ni tamaduni maarufu inaendelea kufanyika?
Nafikiri Watanzania wengi ambayo ni wakarimu sana, na China kwa kawaida tuko very traditional, yani kijadi. Kwa hiyo kwa kawaida tukiona katika mtaa au sehemu fulani hatuongei, lakini katika Tanzania nikiwa mtaani wananisalimia au kuongea ni hao. Kwa hiyo nafurahi kuona hali hiyo katika Tanzania. Yeah.
Sawa, kuna utamaduni wote unaendana kati ya China na Tanzania? Yaani kwamba kuna labda kuna tabia za Watanzania ukiziangalia zinafanana kabisa za Wachina.
Zinafanana. Nafikiri ni uhusiano baina ya familia ni kama madodo ambayo mliwahi kutazama.
Maudodo.
Yeah. Yeah, katika uhusiano wa familia yani
Wakwe.
Wakwe.
wakwe na mama yake, uhusiano ni inafanana na China. Yeah, kwa kawaida wanagombana.
Maneno maneno.
Yeah, wanachongea maneno mengi. Yeah.
Sawa sawa. Wewe bana, sisi huwa tunaona Wachina mnafanana kweli, na nyinyi mnajiona kwamba mnafanana. Mnajiona kabisa mnafanana.
Yeah, haina hamna, yani bila shaka ni yani ni nyote ni
Ngoja, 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 ngoja. Sawa. Ushawahi kumuita Mchina mwenzako ukidhani ni fulani kumbe siye fulani, kwamba kwa sababu mnafanana sana labda, kwa hiyo ukamuita ukadhani ndiye ambaye unamjua kumbe wamefanana tu?
yeah, inaonekana kama ni mapacha.
Wakiwa mapacha. Nyinyi, kuna mtu aliye kuniambia kwamba pia nyinyi Wachina huwa mnaona sisi wa Afrika tumefanana sana.
Yeah.
Ni kweli?
Yeah, mnafanana sana.
Kwa hiyo kama sisi tunavyoona macho yao madogo, kama tunavyoona macho yao madogo, inawezekana Lambert ananiona kama
Kwa hiyo inawezekana hapa ndani alivyofika akahisi mimi, akahisi wewe ndio Lambert. Inabidi kwanza ajiulize, lakini hapana.
Kwa hiyo hapa sisi tulivyo hivi wangapi wote hapa ndani tunafanana?
Hawa wawili wanafanana.
Hawa wale.
Yeah.
Aha.
Dickson na Henrik, eh?
Wewe ni tofauti nao. Ni wewe ni nyeupe zaidi kidogo.
Mi Mchina natoka Guangzhou.
Eh? Kweli?
Ah.
Sawa sawa.
Yeah, inaonekana.
Uh-huh.
Kumekuwa na kasumba ya kuhisi vitu vingi vinavyotoka China vinakuwa si imara. Hebu tupe story, kwa nini kunakuwa na vitu si imara kutoka China? Au sasa hivi mtu akwambia, "Bwana, kiatu kinatoka China," unaogopa kweli?
Kasumba ni nini?
Kasumba ni kama
Tamaduni, tabia.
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 tabia au hiyo yeah.
Rudia tena. Kasumba halafu.
Okay, watu wanahisi kwamba vitu vingi vinavyotoka China si imara. Yani kumekuwa na hiyo fikra kwa watu wengi sana sasa hivi. Unadhani ni kwa nini watu wengi wanafikiria vitu kutoka China si imara? Na kama kweli kuna vitu si imara, ni kwa nini wakati mwingine mnatengeneza vitu si imara?
Kwa mfano?
Iko hivi, naomba nikusaidie.
Okay, hebu mweke sawa.
Nikusaidie. Kwa mfano, tuko pale Idaru, nanunua simu.
Ehe.
Sawa? Nafika pale simu mbili. Kwa mfano hii hapa na hii. Naambiwa hii original, hii copy. Lakini huku kwetu mindset zetu zinatuambia kwamba kila kitu kutoka China ni feki.
Ah, haiwezekani.
Hujawahi kusikia kwamba hii ya China hii au sio OG mwanzoni?
Wanzu. Wataalamu wa kupiga chapa.
Yani baadhi ya watu wanatengeneza, lakini kwa kiwango kikubwa watu wanatengeneza ya kweli. Yeah. Kwa inawezekana kipo cha bandia, lakini sisi kwa kawaida tunaona ni ya kweli. Yeah. Sio zote ni bandia. Yeah.
Okay. Basi sawa. Bwana, kuna story bwana Juma zinaeleza kwamba kule China bwana, ukienda karibia kila baada ya nyumba mbili ndani humo kuna kiwanda. Yaani hata watoto wadogo wadogo wanatengeneza vitu kwa China. Ni kweli hii kwamba kule watu kutengeneza ni wabunifu, ni watundu sana kutengeneza vitu vidogo vidogo?
Inategemea watu. Yani kwa kawaida Wachina vijana ambayo wamegawanyika kwa aina labda tatu au nne hivi, kwa kiwango kikubwa wanajifunza kuanzia shule ya msingi, halafu wengine ambayo hawawezi kujifunza vizuri, labda anayo hiyo kipaji cha kufanya biashara vizuri, halafu akajenga kiwanda chake, na wazazi wao wanapendelea kufanya biashara vile vile. Kwa hiyo inasababisha wao wanafungua hiyo kiwanda.
Ndo vile.
Juma, msichana mzuri kwa Kichina mnamhitaji, yani mrembo.
Menyu warembo totos au mchucho.
Menyu. Toto.
Mchucho. Huyo sharobalo.
Lakini nie ni tofauti, tunapendana ni tofauti. Nie mnapendelea wowowo na
Nyinyi mnapenda
cha upepo
Cha upepo.
cha upepo.
zaidi ya.
Ah, okay, sawa. Sababu za kwa nini mnapenda hivyo na nini hizo labda kwenye pillow talk, ila
Kwa sababu wanaume wetu ni wadogo zaidi.
Haya, sawa, tumekuelewa.
Asante sana. Nakuelewa sana.
Tumekuelewa bwana Juma, tuishie hapo.
Basi Juma tutaongea.